Sisi wafanyakazi wa ofisi ya Tulia Trust ambao tumewiwa na mkurugenzi wetu namna kwa kazi anazozifanya, na sisi tukiwa chini yake tumejifunza vingi kupitia yeye. Kwa hiyo leo kwa umoja wetu kwa wafanyakazi wote wa ofisi zote za Tulia Trust iliyopo Tukuyu pamoja na Uyole, lakini na sisi ambao tunafanya kazi zingine za nje ya ofisi, tumechanga hela zetu. Tunaomba tumkabidhi mama yetu kesho aende akachukue fomu, na sisi tuko nyuma yake. Tunamwahidi tuko nyuma yake, tutapambana usiku na mchana, mvua inyeshe, jua liwake, kuwe na tope, kuwe na vumbi, tutapambana kwa ajili yake. Naamini kwamba tutashinda. Tunaomba tukabidhi fedha hizi ili kesho asubuhi uende ukachukue fomu.
Haya, asante sana. Asante sana. Asante. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana vijana wa Tulia Trust pamoja na wasaidizi wangu wote kwa mchango huu ambao wamechanga ili mimi mama yao nikachukue fomu. Ninawashukuru sana, na wenyewe wameungana na watu mbalimbali ambao wamechanga. Niwashukuru sana kwa hela nyingi walizozileta, na niwashukuru pia kwa upendo walionao, kwa kujitolea kwao, kwa shughuli nyingi za kijamii wanazozifanya. Ni wazi kazi ni nyingi, saa nyingine mpaka wanachanganyikiwa, lakini naona wako vizuri. Mungu anawasaidia. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa hii hela ambayo wamechanga ili kuweza kumsaidia mama yao kuchukua fomu. Asanteni sana kwa upendo. Tutaendelea kufanya kazi pamoja na nyie, msichoke, muendelee kufanya shughuli za kijamii na mimi nitaendelea kuwa pamoja na nyie, na natamani mkue zaidi ya hapa mlipo. Asanteni sana.
Mwenyekiti wangu taifa, nimekuja hapa baada ya kupata habari njema nzuri sana kwa wale ambao ni marafiki zetu wa Tanzania, na katika misingi hiyo tu dada yetu Tulia, Dr. Tulia amekuwa rafiki yetu kipenzi sana. Kiongozi wetu wa kitaifa ndugu yetu Mwinuka aliona vema viongozi ambao tuko katika mikoa tushirikiane kwa pamoja. Baada ya kusikia habari njema kwake, tumepata habari ya kwamba ndugu yetu ametangaza nia ya kugombea ubunge katika eneo hili la Mbeya. Na kwa sababu hiyo na kwa sababu ni kipenzi chetu, tuliona sisi viongozi pamoja naye basi tushiriki pamoja hata katika hatua moja, tukiamini kabisa katika hii hatua tutachukua baraka ambazo za kuonyesha uwazi wa kwamba ndugu yetu amefanya maamuzi yaliyo mema. Na kwa sababu hiyo tumeona ni vema katika kichache ambacho viongozi wachache kutoka mikoa mbalimbali wamekichanga, tumeona tushiriki pamoja naye kwa ndugu yetu ili kimsaidie katika hatua ambayo anaiendea. Na baada ya kusema maneno haya, nimeona ni vema tu sasa kwa niaba ya mwenyekiti wangu ndugu Mwinuka tumkabidhi dada bahasha ya fedha kiasi kidogo, shilingi 344,000 zimsaidie katika hatua yake ya huko anakoelekea.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana marafiki zangu ambao kimsingi wako nchi nzima, lakini wamewakilishwa na hao walioko hapa Mbeya. Ninawashukuru sana kwa mchango wao huu mkubwa walioutoa. Wameutoa kwa upendo, wakiona kwamba ni muhimu kushirikiana. Tunashirikiana kwenye mambo mengi, shughuli zetu za kijamii na wao wanashiriki, lakini safari hii kwa sababu ndugu yao anaanza safari ya kisiasa, nayo wameona washiriki. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa ukaribu wao, kwa ukarimu wao na kwa upendo wao kwangu kwenye hili zoezi zima. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kushiriki pamoja nami kwenye hili zoezi ambalo tutalifanya kesho kwa ajili ya kuchukua fomu za kutia nia ili tuweze kugombea ubunge. Nasema kutia nia kwa sababu ukichukua fomu ndo umetia nia, lakini michakato sasa itaendelea mingine kuonesha kama wewe ndio utakayegombea au hapana. Kwa hiyo kwa huu mchakato mahali ulipofika sasa, zimebaki saa chache tu, muda huo ufike, basi tunamuomba Mungu atujalie uzima na afya tuweze kulifanya lile ambalo tumekusudia. Asanteni sana, Mungu awabariki.